Salama na zenye manufaa kwa taifa katika kutumia rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, hususan madini haya ya urani. Wana Namtumbo na Watanzania, tuhongere sana. Ndugu wananchi, madini ya urani ni kati ya madini ya kimkakati duniani yanayotumika katika kuzalisha au uzalishaji wa nishati ya nyuklia, tiba za saratani na tafiti za kisayansi za hali ya juu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache kama mlivyosikia hapa ndani ya bara la Afrika zilizobarikiwa kuwa na akiba ya madini ya urani, na taarifa za kitaalamu zinaonyesha kuwa maeneo ya Mto Mkwiji, ambako hapa Namtumbo ni sehemu yake, yana uwezo wa kuzalisha madini haya kwa tani 300,000 kwa mwaka, kama tulivyomsikia rais wa kampuni hii alivyosema. Hii ni hazina kubwa yenye thamani kiuchumi, kisayansi na kimkakati. Tanzania kupitia mradi huu inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha utafiti na uchakataji wa urani kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Inasemekana ndani ya bara la Afrika kunashikiliwa karibu 20% ya hifadhi ya urani duniani, lakini ni asilimia ndogo tu inayochakatwa ndani ya bara letu. Sasa kuzinduliwa kwa mradi huu kunaifanya Tanzania kuchangia katika uchakataji na uongezaji thamani wa rasilimali zake ndani ya nchi, ndani ya bara la Afrika. Zaidi ya hayo, Tanzania itakuwa kwenye ramani ya dunia kama moja kati ya wachangiaji 10 wakubwa au wakubwa zaidi wa malighafi hii muhimu ya nishati safi. Mradi huu wa majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa dira yetu ya kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye viwanda na kufikia matarajio ya uchumi wa kati ngazi ya juu unaojitegemea. Kiwanda hiki cha majaribio ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati yetu ya kuhakikisha tunatumia madini haya kwa manufaa ya Watanzania wote kwa kuzingatia usalama wa kiafya, kimazingira na kufuata viwango vya kimataifa. Hakuna kitakachopungua. Mradi huu utatekelezwa kwa kufuata maelekezo ya utafiti wetu wa kimazingira, lakini pia viwango vya kimataifa. Ndugu wananchi, nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mrabaha wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za 20%. Kwenye mradi huu serikali tuna 20% kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka. Pamoja na hayo, nitoe rai kwa kampuni ya Mantra Tanzania kama wenyewe walivyotangulia kusema, kuzingatia suala la ushirikishwaji Wa Watanzania na wajibu wa kampuni kwa jamii, yani local content and corporate social responsibility, kama ilivyoainishwa ndani ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123. Kipaumbele cha ajira kiwe kwa Watanzania na hususan wananchi waliopo katika vijiji na maeneo ya karibu na mradi kwa ajira zisizohitaji ujuzi mkubwa. Vile vile sera na sheria zetu za madini zinatoa fursa za ushiriki wa Watanzania katika kutoa huduma mbalimbali migodini, ikiwa shughuli za ugavi, kandarasi na ushauri wa kitaalamu. Hivyo, natoa wito kwa Wizara ya Madini na taasisi zote zinazohusika na kusimamia mradi huu kuhakikisha mradi unakuwa shirikishi, endelevu na unatoa manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa ndugu zangu Wanamtumbo, niwaombe mupokee mradi huu kwa mikono miwili na mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya mradi, kwani mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo makubwa kwenu. Ni wazi kuwa mradi huu utasaidia kuinua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Huduma za kijamii kama barabara, umeme, maji na shule vitaboreshwa kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kiuchumi. Pia mradi huu utavutia wawekezaji wengine kwenye mnyororo wa thamani wa madini ya urani, hivyo kuchechemua na kukuza uchumi wa wilaya hii ya Namtumbo. Na hapa nizungumze nanyi ndugu zangu, kwa wale ambao muda baada ya muda wanaibuka na madai mbalimbali, basi madai yenu yawe ya halali na yaelekezwe serikalini. Kwa vyovyote vile tusiende kupeleka madai kwenye mradi tukaingilia utekelezaji wa mradi. Naomba madai ngazi za serikali zipo, wilaya, mkoa, yapite huko, tutayangalia kama ni ya kweli au ni ya kubuni na hatua zitachukuliwa. Naloomba ni kwamba tupokee mradi huu, tushirikiane nao, tufanye kazi nao, na mradi uendeleze Namtumbo, lakini uendeleze mkoa mzima wa Ruvuma na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, huu ni mradi mkubwa sana ambapo uwepo wake ni lazima ufanyiwe utafiti na tathmini makini ya athari kwa mazingira yetu. Nimejulishwa kwamba tathmini ya kimkakati ya athari za kimazingira imekamilika na kuruhusu mradi huu uendelee. Hivyo nisisitize kwa Mantra Tanzania kuzingatia masharti yote yaliyotolewa kupitia tathmini hiyo, na serikali itaendelea kusimamia uendelezaji wa mradi huu kwa mujibu wa masharti hayo. Vile vile, kwa kuwa nchi yetu inachimba madini ya urani kwa mara ya kwanza, ni lazima mamlaka zote zinazohusika na masuala ya mazingira zijipange ipasavyo. Wito wangu na maelekezo yangu ni kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, lakini pia Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kulisimamia hili ipasavyo ili kulinda mazingira na kuwalinda Watanzania. Na ili tuende vizuri, ni vyema tukajifunza kwa marafiki zetu kama Namibia kwa mfano, ambao wamekuwa wachimbaji wa madini haya kwa miaka mingi. Twende tukaone wanafanya vipi, wameepuka nini, wamechukua nini, nasi tusimame kwa hali ilivyo huku kwetu. Ndugu wananchi, kama wengi mnavyofahamu, mahitaji ya matumizi ya madini ya urani yameongezeka sana, hususan kwa ajili ya kuzalisha umeme wa nguvu ya nyuklia. Nchini Marekani, asilimia 19 hadi 20 ya umeme wote unaotumika unatokana na nguvu ya nyuklia. Nchini Korea Kusini ni takriban asilimia 30 na nchini Ufaransa ni takriban asilimia 65. Barani Afrika, Jamhuri ya Afrika Kusini imenufaika na umeme unaotokana na nyuklia tangu mwaka 1984. Aidha, kwa sasa nchi ya Misri au Egypt inaendelea na ujenzi wa mitambo ya nyuklia ya El Dabaa itakayokuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 4800. Sasa hapa Tanzania ni kweli tumepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa umeme Kwani mwaka huu tumekamilisha mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere unaozalisha megawati 2115, na miezi michache ijayo tutapiga hatua nyingine kubwa ya kuanza kuingiza umeme megawati 50 kwa kuanzia kwenye gridi ya taifa kupitia mradi wa umeme wa jua wa Kishapu wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150. Hata hivyo, pamoja na hatua hizo kubwa na za kupongezwa, tunapofikiria maendeleo ya mbele katika kipindi tuseme cha miaka 25 ijayo, ni muhimu kuangalia fursa za kuzalisha umeme kutokana na vyanzo vingine kama madini haya ya urani. Lengo letu ni kuwa na vyanzo mseto vya umeme ili kujihakikishia usalama wa nishati. Hivyo ni imani yangu kuwa kwa kushirikiana na kampuni ya Mantra Tanzania na kampuni wenzao wanaowajua, tutapiga hatua katika kufanikisha dhamira hii. Ndugu wananchi, hivi karibuni tumeshuhudia kupanda sio tu kwa kasi ya ukuaji wa sekta ya madini, bali pia kuongezeka kwa mchango wake kwenye pato la taifa. Tangu mwaka 2021, mchango wa serikali wa sekta hii katika pato la taifa umekuwa kutoka wastani wa asilimia 7.3 hadi kufikia wastani wa asilimia 10.1 mwaka jana 2024. Ukuaji huu umevuka lengo la kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025. Tumefikia mwaka jana na mwaka huu litakuwa imeongeza, kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 10 sekta hii inachangia ndani ya pato la taifa kama ilivyobainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 hadi 2025. Ukuaji wa sekta ya madini umepandisha makusanyo ya mapato ya serikali yanayotokana na shughuli za uchimbaji madini. Kwa mfano, mwaka 2021 2022 kiasi cha shilingi bilioni 623.2 kilikusanywa, wakati mwaka jana wa fedha mwaka 2024 2025 sekta ya madini imekusanya shilingi trilioni 1.01. Na huu ni uthibitisho wa jitihada za serikali katika kuhakikisha rasilimali za madini tulizonazo zinatumika kuinufaisha nchi yetu na watu wake. Tunapokwenda mbele, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 tulioizindua tarehe 17 Julai mwaka huu inaitazama sekta ya madini kama moja ya sekta ambazo zitachochea mageuzi ya kiuchumi na kijamii nchini. Na leo hapa nilikuwa nanong'ona na waziri, ananiambia Mheshimiwa Rais, miradi minne mikubwa ya madini tayari inaanza ujenzi wake, aidha mwaka huu au mapema mwakani. Kwa hiyo sekta hii inakwenda kukua kwa kasi kubwa na kuchangia vizuri sana katika pato la taifa. Hivyo nielekeze Wizara ya Madini kuendelea kuongeza umakini zaidi na kuhakikisha mnaendelea kusimamia na kuchochea ukuaji zaidi wa sekta hii kwa manufaa ya Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, hatuna budi kuzitumia fursa zitokanazo na miradi au mradi kama huu tuliozindua leo. Katika mradi huu, mbali na ajira za ndani ya mradi, kutakuwa na mahitaji kadhaa kwa ajili ya uendeshaji wa mgodi, lakini pia kiwanda. Na pia kutakuwa na mahitaji binafsi kwa watu watakaokuwa na shughuli mbalimbali hapa katika eneo la mradi. Kwa ujumla, shughuli na mahitaji yatakuwa mengi na kuzaa fursa za kibiashara. Niwaombe sana wana Namtumbo, wana Ruvuma, zitumieni fursa hizo kujenga uchumi wenu pia. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru sana watendaji wa serikali na wananchi wa eneo hili kwa ushirikiano na juhudi zenu zilizowezesha uendelezaji wa mradi huu. Lakini pia nishukuru Baraza la Urithi wa Dunia, The World Heritage Council, Na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni au UNESCO kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu. Umetuchukua miaka mingi, muda umekwenda, lakini baadaye mwisho wake wameridhia kufanya mradi huu uendelee. Shukrani zetu za dhati ni kwa serikali ya shirikisho la Russia kwa ushirikiano mkubwa tulionao baina yetu Russia na Tanzania, lakini shukrani mahsusi ni kwa ongezeko la scholarships kutoka 100, kutoka 90 hadi 150. Mheshimiwa Balozi, tunashukuru sana na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Aidha, nirudie kuwapongeza Mantra Tanzania kwa kuamua kuwekeza kwenye mradi huu. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kufanikisha ukamilishaji wa mradi huu. Halikadhalika, ni imani yangu kwamba tutashirikiana vyema na wananchi wa maeneo haya na ngazi zote za serikali katika kukifanya kiwanda hiki kiwe mfano wa mafanikio tunapoendelea kuijenga Tanzania tunayoitaka. Nirudie shukrani zangu kwa zawadi zilizotoka leo. Zawadi za leo zina umaalumu wake kwa sababu hata vyama vya siasa leo wametoa zawadi. Na washukuru sana, na huu ndio Utanzania. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo furaha kutamka kwamba kiwanda cha majaribio cha uchenjuaji madini ya urani sasa kimezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele.